Ili usipitwe na wa kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye chaneli yetu ya News TV, hakikisha kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Ukifanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zote kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya News TV.
Ishu kubwa inayotrend na kumake headline kwa sasa ni kuhusiana na lile penzi la Shilole na mpenzi wake Uchebe ambalo linasemekana kwamba linapumulia mashine. Haya yote yamekuja baada ya kile kinachosemekana kwamba penzi hilo basi limekufa, yani wawili hao wameachana. Ishu hiyo imeibuka baada ya kile ambacho kinasemekana kwamba eti Shilole ana ukaribu fulani hivi, yani uhusiano wa kimapenzi na Shilawadu, namuongelea Soudy Brown na mzee Kamanda Mzee Mkavu. Haya yote yamekuja baada ya mume wake na Shilole, yani Uchebe, kutoa malalamiko na kumlaumu mke wake kwamba yeye ana mahusiano ya kimapenzi na hao Shilawadu. Na kama nilivyokupostia jana na kukuambia kwamba Shilole alikuwa kwenye hali mbaya sana, yani aliambulia kichapo kikali sana kutoka kwa mume wake Uchebe. Na inavyosemekana mpaka sasa ni kwamba wawili hao wameachana, ila mpaka sasa hivi hatuna uhakika. Kikubwa ambacho kimewashtua watu wengi sana ni pale kwenye page yake ya Instagram ya Uchebe alipoposti huwa jeusi na kuandika ujumbe fulani hivi, mfugaji hana kipaji cha ufugaji. Maneno hayo yamewacha watu wengi sana katika hali ya sintofahamu kuhusu penzi hili la Shilole na mume wake Uchebe. Naomba nikuachie hapo na nisiongee mengi sana kuhusu swala hili. Nikukumbushe tu kwamba ulikuwa nami Alex Santo, kipenda unaweza kuniita The Cloudsman. Hii hapa ni News TV. Na ili uwe nasi na usipitwe na zile habari zetu, kazi ni ndogo sana. Hakikisha tu ya kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata habari zetu zote kupitia hapa kwenye channel yetu ya News TV. I'm signing out.